Kunyoa ukitumia hii machine, sana sana wale wa kunyonga watoto kwa nyumba. So mostly hii inakuanga the simple, so kwa sana sana kwa kunyonga watoto wa shule, unaona. So nataka kuonyesha tu venye inafanya kazi. First, hii machine inakuanga na adjuster, ndio hii iko hapa. And then inakuanga na switch, ndio hii iko hapa, ndio hii. Then inakuanga na socket ya kuweka kwa moto ndio ianze kufanya kazi, ndio hii. So in case kama unataka kunyoa, kuna wale watu wenye hawatakangi kunyolewa kipara kabisa. So kama mtoto wako hataki kunyolewa kipara, hii mashine ukishaiwekanga kwa stima, kuna hii adjuster before uanze kumnyoa, kuna hii adjuster inakuanga hapa. Najua hii mashine inakuanga na blade mbili, kuna moja hii iko hapa nje, alafu kuna tena ingine on the other side inakuanga ndogo, kuna ingine iko hapa ndani, unaona. So hizi blade hizo zinakatakata nywele. So kama utakangi kumnyoa nywele yote kabisa, unakuja hapa kwa adjuster, unairudisha nyuma, unairudisha chini, like I mean, unairudisha tu chini kabisa, unaona. Then unaanza kumnyoa nayo. Hivyo ni wakati kama hutaki kunyoa kipara kabisa, like unataka umbakishie nywele kidogo juu ya baridi. Na kama unataka tu mnyoe ile kipara kabisa, like ya kumaliza tu nywele kabisa, unakuja bado kwa hii adjuster iko hapa, unaisongesha juu, unaisongesha hivyo juu. So ukishaisongesha juu, ukianza kumnyoa, mashine inamalizanga nywele kabisa, unaona. So after sasa tuseme after sasa ushamnyoa, kama huku umemaliza nywele, sasa unataka kumpiga hii cutting. Kuna hii cutting inakuanga hapa mbele. Kama unataka kumpiga hii cutting, unakuja hapa kwa adjuster tena bado unairudisha mbele, unairudisha juu. After ushairudisha juu, sasa ndio unampiga tu cutting yako vizuri, saa inakuwa tu umetokea asubuhi. So that is the simple way ya kutumianga hii machine kwa wale wenye wananunuanga kama kunyoa watoto kwa nyumba. So it is easy, ni rahisi tu.